Assalamu alaikum. Usiseme sadaqallahu alazim ukimaliza kusoma Quran. Ma indaha hata asli. Sadaqallahu alazim hata haina asli. Yani haijathibiti katika Quran wala Sunna.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil Malikil Jabbar Alwahidil Qahhar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Rabbus samawati wal ardi wama bainahuma al-azizul ghaffar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-Mustafa al-Mukhtar sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-akhyar. Amma ba'd, ndugu zangu wapendwa mnaotufuatilia, tunaendelea na muendelezo wetu wa maudhui mbalimbali kwa lengo la kuelimishana, na leo insha Allahu taala, bila ya kupoteza muda, tutachukua fursa hii kujibu swali ambalo limetufikia, na ni swali ambalo limekuwa likiulizwa mara kwa mara, na swali lenyewe si jingine isipokuwa inasema, nini hukumu ya kusema sadaqallahu alazim baada ya kusoma au baada ya kumaliza kusoma Qur'ani? Kuna clip imenifikia ikimuonyesha mwanamke mmoja ambaye yuko TikTok anajiita kwa jina la Rahma Abdillahi. Huyu ni mwanamke wa Kiwahabi. Na kabla ya kuendelea, na wanasihi vijana wenzangu, usije ukakosea kuoa jana jike la Kiwahabi, kwa sababu mtu ambaye tayari hata itikadi hana, Mungu pia hana. Mungu wake ana kivuli, anapiga mbio kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Mungu wake anachoka, Mungu wake kakaa, kabebwa, kakaa sehemu maalum, kabebwa na pande. Yani mtu akishakuwa na itikadi hii, Mungu ana mkono, ana uso, maana yake hata huyo Mungu wake hamjui yupi, hana hata huyo Mungu mwenyewe. Sasa mtu akishakuwa hana itikadi sahihi, mtu mwenyewe ndo kwenye kakulia kwenye uwahabi, ufedhuli mtupu, ujinga mtupu umetawala kwenye kundi hili na ujuaji mwingi, mwanamke wewe lazima atakusumbua kwenye ndoa. Usije ukaoa jana jike la Kiwahabi. Labda yule ambaye kakua ndani ya familia ya Kiwahabi, lakini yeye hakuushika ule uwahabi, si mtu aliyeshika dini sana, ukasema huyu nitamtengeneza mwenyewe, nitamfundisha mwenyewe dini, labda. Lakini aliyewiva kwenye uwahabi hapana. Sasa huyu mwanamke ambaye anaitwa Rahma Abdillahi ni Wahabi, na huyu ndiye ambaye niliwahi kumweka sawa kipindi cha nyuma hapo aliposema usiseme Ramadhan Karim kwa sababu Ramadhani Karim sijui Karim manake ni mwenye kutoa ukarimu, vitu kama hivyo aliongea, nikaliweka sawa hilo. Sasa amekuja tena, nimepata clip yake, anasema kusema sadaqallahu alazim baada ya kumaliza kusoma Qur'an, jambo hili halina hata asli, anasema hivyo.
Assalamu alaikum. Usiseme sadaqallahu alazim ukimaliza kusoma Quran. Ma indaha hata asli. Sadaqallahu alazim hata haina asli. Yani haijathibiti katika Quran wala Sunna.
Huyu ana matatizo mawili kwa matatu. Tatizo la kwanza ni kwamba Wahabi, tatizo la kwanza ambapo Wahabi peke yake ni gonjwa. Tatizo la pili ni umbumbumbu, yani kichwa kitupu. Kwa matatizo mawili haya ukiunganisha, mtu akiwa mbumbumbu kisha Wahabi, huyo ni mwendawazimu kamili anakuwa. Atakufanyeni vituko mshangae. Akiwa na elimu na uwahabi mtihani, sikwambii tena akiwa mbumbumbu. Kwa kwanza ana vitu hivi. La tatu, sijui anatafuta nini, sijui, kwa sababu kulikuwa hakuna haja ya yeye kudhihirisha sauti yake. Ukimfuatilia huyu mwanamke huyu Rahma Abdillahi, sauti yake ni nyepesi kwa sababu anaonekana ni mdogo mdogo. Kulikuwa hakuna haja ya kudhihirisha sauti yake. Kama anataka kulingania, ni vyema kama angeliandika, ni vyema angeliandika tu, ingelikuwa ni bora zaidi kwake kuliko kutoa ile sauti yake. Kwanza hakuna hasa ulazima wa yeye kwenda kwenye TikTok na kulingania, kwa sababu huko kuna watu wengi sana wanafanya hiyo kazi kama anayofanya yeye ya Wahabi. Pia wako mawahabi wanapotosha huko kwa nguvu zote. Kwa hiyo mimi sioni haja ya yeye kudhihirisha sauti yake, bali kujidhihirisha mpaka na muonekano wake. Ingawa anavaa niqabu, lakini muonekano wake unaonekana. Sasa huenda labda anatafuta mume kwa hekima, Huenda labda anatafuta mume kwa hekima, na kama mume anaye, mimi naona huyo mume afanye jitihada ya kumuondosha yale mawenge moja kwa moja. Huyu mwanamke bado ana mawenge, achilia mbali uwahabi, lakini bado ana mawenge, anahangaika hangaika sana mitandaoni, jibizana na watu tafrani. Ni vyema angetulia, na kama anataka kulingania basi aandike. Naweza kuandika tu maneno vizuri, akasomwa vizuri tu watu wakaelewa. Kwake ingekuwa bora hilo. Sisemi kwamba sauti ya mwanamke ni uchi, hapana, sisemi hivyo, lakini nasema ni bora kwake hilo kuliko hivyo anavyofanya na kuhangaika. Sasa kuna swali mimi nitamuuliza, alijibu. Lakini kabla ya hilo swali, kwanza nataka kujibu hiki alichokisema kwamba kusema sadaqallahu alazim hakuna hata asli na mtu hatakiwi kusema sadaqallahu alazim. Huyo anajua maneno mawili matatu ya Kiarabu, kwa hiyo anaokota okota huko maneno aliyosema na mawahabi na yeye anasema. Akikuta huko kimeandikwa, akijua tu hiki kimeandikwa na wahabi mwenzangu, anachukua na yeye anasema. Ndio anavyofanya huyo, lakini ni mbumbumbu kama nilivyotangulia kusema. Kwa hiyo huigaiga tu akasema. Sasa tuangalie kwanza kwa ufupi, je, kusema sadaqallahu alazim baada ya mtu kumaliza kusoma Qur'an ni kosa? Kusoma sadaqallahu alazim baada ya kumaliza kusoma Qur'ani si jambo ambalo halina asli. Asli linayo, lakini pia ulama wanalihesabu jambo hili kuwa hukumu yake ni mubah, jambo ambalo linafaa kulifanya ikiwa utalifanya sawa au kulifanya sawa. Na wanalihesabu ulama kuwa ni jambo ambalo ni katika adabu za kusoma Qur'ani. Katika adabu za kusoma Qur'ani basi ni kusema sadaqallahu alazim, na wana dalili juu ya haya. Na ndio maana ukisoma kitabu kinachoitwa Alwafi fi Kaifiyati Tartili al-Qur'an al-Karim, ukisoma kitabu hiki ukurasa wa 205, ambapo katika ukurasa huu alikuwa akielezea min adabi tilawa, katika adabu za usomaji wa Qur'ani. Kitabu hiki ambacho kimetungwa na Sheikh Ahmad Mahmud anaielezea adabu ya 21 kwamba idha intaha alqari'u min qira'atihi yaqul sadaqallahu alazim. Msomaji akimaliza kusoma Qur'an, katika adabu za kusoma Qur'ani aseme sadaqallahu alazim, kwa maana Allah amesema kweli. Na ndivyo hivyo alivyoeleza hata Imam Ghazali rahimahullah katika kitabu chake Ihya Ulumuddin kwamba kusema sadaqallahu alazim ni katika adabu za kusoma Qur'an, na wengineo katika wanachuoni wanaotegemewa. Mawahabi vituko hawaachi, wao cha sawa husema si sawa na kile kilichokuwa si sawa husema sawa. Lakini ulama pia wanasema hata hii aya ya Suratu Al-Imran ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema qul sadaqallahu fattabi'u millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin, ni dalili ya kufaa kusema sadaqallahu alazim baada ya kusoma Qur'an. Allah anasema qul sadaqallah, sema amesema kweli Allah. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba kwanza usadikishe maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, uyaamini bila ya kusitasita, yani maana yake uyaamini moja kwa moja bila ya kutia shaka. Lakini vile vile ukiri hasa kwa ulimi wako kwamba maneno haya ni ya kweli. Kwa hiyo ukiri kwa ulimi na ukubali kadhalika kwa moyo wako. Na kwa hivyo kusema sadaqallahu alazim ndo huko kuthibitisha zaidi kwamba maneno ya Allah haya ni ya kweli. Na kila mtu anajua, watu wote wanajua kwamba sadaqallahu alazim si katika aya, na wala hakuna anayetuhumu hivyo. Mtu akimaliza kusoma Qur'ani akisema sadaqallahu alazim, hakuna mtu anayetuhumu kwamba hii aya au si aya, hakuna. Hata watu ambao hawajasoma madarasa basi wamesikia sikia tu hujua kwamba hii si aya, hapa ameshamaliza kusoma Qur'ani. Kwa hiyo kusema swala hili halina asli si kweli, si kweli kwa sababu hata hadithi sahihi ipo, kama anavyosema Imam Hakim, hii ni hadithi sahihi, bali Imam Tirmidhi amesema ni hadithi hasan. Kwa hiyo si hadithi dhaifu. Nasoma hapa hadithi ambayo sio dhaifu. Hadithi sahihi ambapo hata shekhe wako wewe dada, shekhe wako Ibnul Qayyim, ukirejea katika kitabu Zadul Maad juzuu ya kwanza ukurasa wa 179 ameiandika hii hadithi. Hadithi inasemaje? Hadithi sahihi inasema kwamba kana idha aradha lahu fi khutbatihi aridun ishtaghala bihi thumma rajaa ila khutbatihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapokhutubu, likitokea likizuka jambo la msingi la muhimu, jambo la kidharura, basi hulitekeleza lile jambo, hushuka kwanza, alafu akashughulika na lile jambo, kisha anarejea kwenye mimbar, anaendelea na khutba. Sasa hadithi inaendelea inasema, wakana yakhtubu, na siku moja Mtume alikuwa na khutubu, fajaa al-Hasan wal-Husaini ya'thurani fi qamisaini ahmaraini, akaja Hasan na Husain wajukuu zake. Walipokuja wajukuu zake walikuwa wamevaa nguo nyekundu, kanzu nyekundu, lakini walikuwa kwa kutokana na udhaifu wao bado wadogo, walikuwa wanaanguka anguka, wanateleza, wanaanguka kwenye zile nguo. Mtume likamshughulisha ile jambo, yuko kwenye mimbar lakini anaona Hasan na Husaini hao wanateleza teleza ndani ya nguo. Basi faqata kalamahu fanazala fahamalahuma thumma ada ila mimbari. Mtume akakata maneno, akashuka, akawabeba, akarudi kwenye mimbar. Thumma qala, kisha Mtume akasema, sikiliza haya maneno aliyoyasema Mtume. Akasema sadaqallahu alazim, sadaqallahu alazim. Baada ya kusema sadaqallahu alazim, yani kwa maana Allah amesema kweli aliye mkuu, akasoma aya sasa, innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika si vingine mali zenu na watoto wenu ni mtihani. Akikusudia kwamba mali na watoto ni vitu vinavyopendeza sana. Kwa hiyo kusudia kusema kwamba Allah akasema kweli haya, kama inawapenda sana hawa watoto, kwa hiyo nimeshindwa kujizuia. Lakini hana maana kwamba yeye Mtume kafeli kwenye mtihani huu, hapana, bali anataka kuwazindua tu kwamba lazima tuwe makini kwenye mali na watoto, kwa sababu hii ni mitihani. Lakini kasema kweli Allah, sadaqallahu alazim. Anasema raaitu hadhaini ya'thurani fi qamisihima falam asbir hatta qata'tu kalami fahamaltuhuma. Sema nimewaona wanateleza teleza na kuanguka, nimeshindwa kusubiri, nimekata mazungumzo yangu, nimewabeba. Hii hadithi nimekusomea. Wewe unataka asli gani tena, wakati Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam imeshathibiti kwake kwamba hili neno alisema, na aliposema alikuja kuinukuu aya, kasema sadaqallahu alazim innama amwalukum wa auladukum fitna, katanguliza tu hii sadaqallahu alazim. Tena utasema haina hata asli, haina hata asli. Sasa maneno gani haya? Mimi naona dadangu, utafute vitu vya maana ufanye. Kama huwezi kulingania utafute vitu vya maana, lakini usikae kwenye mitandao ukaanza kupotosha watu na kuanza kuletea watu fikra za kiwahabi hapa. Legezea watu pua na fikra zako mbovu. Asli gani wewe unaitaka ukiachia hii? Asli gani? Hata wanachuoni wema waliopita kuna chungu ya kauli kuhusu sadaqallahu alazim waliozitamka sadaqallahu alazim na kuandika na imenukuliwa kwao, chungu ya wema waliopita. Al-Hafidh Ibn Kathir ukirejea katika kitabu Al-Bidayah wa Nihaya juzu ya 12 ukurasa wa 267 amenukuu aya hii, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajiduna fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima sadaqallahu alazim. Al-Hafidh Ibn Kathir yo akaandika sadaqallahu alazim. Hata ukirejea katika tafsiri ya Nisaburi, Al-Imamu Nisaburi katika tafsiri yake alinukuu aya falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana sunnatallahi allati qad khalat fi ibadihi wa khasira hunalika alkafirun, Suratu Ghafir hiyo. Alafu baada ya hapo akaandika sadaqallahu alazim. Kadhalika ukisoma kitabu Al-Muntazam fi Tarikh ya Al-Hafidh Ibn Jauzi Alipoinukuu aya yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'i tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, akaandika sadaqallahu alazim. Hivi ni vitu ambavyo vipo kwa wema waliopita, wanachuoni na wema waliopita, ambapo katika maneno yenu nyie tunafata sisi tunafata Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, ndo hao wema waliotangulia. Kwa hiyo sijui anataka asili gani huyu dada. Kwa hiyo mimi ninachokisema ni kwamba kwa ufupi tu kusema sadaqallahu alazim baada ya kumaliza kusoma Qur'an ni jambo ambalo ni mubah. Hakuna tatizo lolote mtu kusema, bali wanachuoni wanaona hivyo kwamba ni katika adabu, wanahesabu kuwa ni katika adabu za kusoma Qur'ani. Na ama kusema mawahabi kwamba jambo hili halipo, hayo ndo maneno yao. Vilivyopo wanasema havipo, vilivyokuwa havipo wao wanasema vipo. Vya ajabu ajabu ambavyo havipo wanasema vipo, na vile vilivyopo wanasema havipo. Na wala usidhani kwamba baadhi ya wakati huwa ni ufahamu tu. Kuna wakati mwingine wanafanya kusudi, sababu hili ni kundi kama tulivyoeleza mara nyingi, ni kundi la upotoshaji na kuvuruga umma, na ndo biashara yao kubwa hiyo wanayoifanya. Mwisho kabisa, kwa kumalizia, nataka nimuulize swali huyu dada alijibu na nimpe nasaha, lakini kwanza natanguliza nasaha. Nasaha zangu ni kwamba dada yangu, kaa mbali na Uwahabi. Wahabi ni timu ya watu wahuni, ni watu ambao itikadi zao mbovu, ni kundi ambalo tunaamini sisi muasisi wa kundi hili lazima nyuma yake kulikuwa kuna watu ambao hawana lengo zuri na kupeleka mbele Uislamu. Toka kwenye Uwahabi. Lakini jambo la pili, na kuuliza swali hapa, umeleta stori za kwamba sadaqallahu alazim haina hata asli. Naomba unijibu swali langu. Kulingania mtu kwa kutumia picha ni ipi asili yake? Mtu kulingania, hata wa mashekhe wanapenda kuwataja taja, sijui Fauzani, sijui Fauzani analingania anafundisha kwa kutumia kamera, picha. Kamera ni picha, hilo halina shaka yoyote. Na unaona ukishajirekodi hapo, ukionekana, baadaye wewe utaenda kufanya kazi zako. Wewe uko nyumbani, huku kuna watu wanakuangalia, unarusha rusha mikono, unatikisa kichwa. Wakati wewe mwenyewe uko nyumbani unafanya kazi zako, huku limebakia picha lako, ile sanamu lako linaendelea kusema tu picha lako. Kwa hiyo hata ukivaa niqab bado umejimurika, picha lako lipo hapo, linarusha mikono, linasema, linatoa sauti. Swali langu mimi, mtu kulingania kwa kutumia picha asli yake ni ipi? Ewe dada unayetaka asli, uliyeuliza asli, uliyepinga asli kwenye kitu ambacho kina asli. Maana wewe umepinga asli kwamba sadaqallahu alazim haina asli, mimi nimekusomea hadithi sahihi kwamba mtume mwenyewe katumia hilo neno sadaqallahu alazim, na ikiwa limeshathibiti kwa mtume na hakuja thibiti baadaye mtume kulikataza au kusema watu wasidumu nalo, likiwa limeshathibiti tu kwamba kalifanya na hajalikataza baadaye au kuliwekea mipaka, maana ndo limeshathibiti, nafaa kulifanya. Kwa hiyo huku kusema kwako halina asli, maana yake ni makosa ya wazi. Ninachotaka mimi uniambie asli ya hilo unalolifanya wewe kulingania kwa kutumia picha. Usiniletee story sijui Ibn Uthaymeen sijui kasema picha sijui ni kivuli na nini sijui kamera sijui kama kivuli. Hakuna, kamera ni picha ya wazi wazi, hilo halina mushkila wote. Kamera ni picha, na wewe hapo umejimurika kamera, hata kama umevaa niqabu umejimurika kamera, ilikuwa haina haja kwanza sasa kujimurika. Unaonaje kama ungelitumia sauti tu, au kama nilivyokushauri mimi ukatumia maandishi tu? Kwa hiyo nataka asli, ututajie asli hapa ya kulingania mtu kwa kutumia picha, ikiwa sambamba na kwamba nataka ujibu hili kwa vile hata shekhe wenu Fauzani analifanya. Ni ipi asli ya wewe kulingania kwa kutumia mapicha, wakati tunajua asli hasa ya picha halikubaliki? Nataka unipe asli mimi, sitaki vijisababu, sijui kwenye masala ya maslahi, sijui udhuru, sijui na nini, sijui jambo hili likiwa nalinganiwa kwa dini, usiniletee story hizo. Nataka unipe asli, nipe hadithi, aya, nipe nas ambayo ni Ni ambayo iko wazi kabisa. Sitaki longo longo. Anyi ni watu wenda wazimu. Wahabi yoyote ni mwenda wazimu. Kazi anayofanya atakataza jambo alafu yeye ndo analifanya zaidi lile jambo. Anakataza jambo alafu yeye analifanya jambo kama lile. Sasa na mimi naomba utupe asli ya kulingania kwa kutumia picha. Tupe asli kwamba ni wapi, usitajie masala ya kauli za wanachuoni hapa. Tupe asli. Tupe asli. Wapi mtume au sahaba alilingania kwa kutumia picha, au tabi'i alilingania kwa kutumia picha akasema haya ameyanuku kutoka kwa mtume. Tuelezee hilo. Mwisho namalizia kwa kusema kwamba ni wajibu wetu tena kwa mara nyingine nasisitiza kukaa mbali na Uwahabi. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.